Sisi masikini Waswahili tunasema tujijengee nchi yetu. Tunakumbushana tu jitihada yote hii tangu tumeanza kujita ni kukumbushana, jamani Waswahili sisi, jamaa Waswahili masikini sisi, jamaa tusianze kujitenga katika makundi mawili, wengine hawajambo, wengine vibaya hivyo. Hii ni jitihada ya kukumbushana tu, wote masikini sisi, jamaa wenzetu jana wote tulikuwa masikini. Leo mwenzetu una majumba mawili, una majumba matatu, una motokari zako, una mashamba. Wewe miujiza hii ya kutajirika ulikuwa unayo, mbona usitajirike wakati ule ukatusaidia tugombane na mkoloni bwana, ungekuwa unatupa hela nyingi. Siku zile sumni sumni ilikuwa tabu. Leo Mswahili ukimuuliza mbona majumba umeyapata, jitihada yangu. Jitihada hii imekuja lini hasa? Jitihada hii imeanza lini hasa? Basi nasema lazima tupambane nao hawa. Lazima tupambane nao hawa. Wengine ni ndugu zetu tu. Na kupambana nao, nasema kupambana nao wakati mwingine maana yake sikugombana nao. Kupambana nao hawa maana yake wakati mwingine sikugombana nao. Wengi wajinga. Wengi wajinga. Wengi wajinga, rafiki zangu. Wajinga tu. Akikaa mahala anakunywa kawiske ka mtu, anadanganywa sana, anapigwa mafrezi matatu ya Kiingereza. Oho. Yanamdanganya maskini, yanamdanganya sana. Kwa hiyo nasema wengine si wa kugombana nao hasa hawa hawako katika hali hiyo, ni ukaa naye tu ambia uzeni, lakini hasa wewe hasa cha mno nini tukuandame wewe una nini hasa? Wakati mwingine ni kuelezana namna hiyo, kwa sababu kadanganywa tu na mtu mahala. Hii serikali yenu sasa inatupeleka wapi? Na wanasema maneno mengi sana. Na kwa hiyo kiongozi kwanza wewe mwenyewe lazima ujue tunafanya nini. Viongozi watano lazima tujue really tunafanya nini na tukubali tunafanya nini na tusikubali kurudi nyuma. Hakuna kukubali kurudi nyuma. Tutajitahidi. Usawa hatujafika. Usawa hatujafika, wala mtu asikudanganya akasema mimi hujikatalia siku zote. Akiniambia Tanzania nyinyi siku hizi oh wajamaa. Wajamaa kwa maana ya kwamba tumeamua kusafiri safari ya ujamaa. Lakini kwa maana ya kwamba tumefika hata kidogo. Hatujafika. Tunazo tofauti, bado tunazo tofauti kubwa sana katika maisha ya watu wetu, wengine hawajambo. Sasa jambo tunaloanza kufanya ni kwamba tunaanza kwanza kuondoa hizi mali za kurithisha. Hizi mali za kurithisha zinapeleka tofauti hizi katika kizazi cha pili vile vile. Kwa sababu kama nina mali ya kurithisha, kama nina kiwanda kinaitwa changu cha Julius. Sasa kiwanda hiki kinamrithisha mwanangu. Kwa hiyo mwanangu naye anarithi hadhi yangu hii, anakwenda nayo. Hii mbaya sana. Na hizi ndizo tunazoziandama sasa. Tunaandama hii, tunaandama hadhi za kurithisha hizi. Majumba unarithisha, viwanda unarithisha. Hivi tunavifuata. Biashara hizi unarithisha. Hivi ndivyo tunavyoandama sasa hivi. Mshahara urithishi. Mshahara huu ndio nao mwanangu haupati ngo. Huu ni wangu. Kwa hii huwezi kurithisha. Lakini hata hivyo, hata tutakapokuwa tumefuta tofauti hizi za kurithisha, tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Hatua kubwa sana tutakuwa tumepiga. Kwa sababu itakuwa imebaki ni tofauti za mishahara. Wote tutakuwa ni wafanyakazi tunapata mishahara, ingawa mishahara hii ni tofauti, lakini kwa sababu hairithishwi, kizazi cha pili pengine hakitakuwa na tabu kama za kwetu hizi, lakini bado tofauti zitakuwa zipo, bado tutakuwa tuna safari ndefu ya kuleta usawa katika nchi yetu. Kwa hiyo nasema viongozi wa jamaa kwanza lazima mwelewe tunakwenda wapi. Tunakwenda kwenye usawa.